Nguvu zako na uweza yako. Asante Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu. Asante Bwana kwa sababu ya upendo ambao umetupenda nayo. Asante Bwana kwa sababu ya yale yote ambayo umetenda mwezi wa saba. Asante Bwana kwa sababu umefanikisha maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu ya uhai na uzima ambao umetupa. Asante Bwana kwa ajili ya pumzi yako. Asante kwa nguvu zako na uwezo yako. Asante kwa ulinzi ambao umelinda jamii yetu, watoto wetu. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa katika maisha hii. Mungu umetupa pumzi yako. Mungu umetupa kibali ya kutumika mbele yako. Umetupa nafasi ya kuona siku ya leo Baba yangu. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya wema yako. Ninakutukuza kutoka kwa kilindi ya moyo wangu. Asante Mungu wa majeshi, asante Mungu aishiye milele, asante Mungu asiyebadilika. Wewe ndiye Mungu wa viumbe vyote, wewe ndiye Mungu wa majeshi, Mungu wa matendo makuu. Ongea na Jehova ukifungulisha maisha yako, ukijua ya kwamba Mungu ndiye amekuwezesha, yeye ndiye amekutengeneza. Wakati ambapo unaongea na Mungu, jua wengine wako makaburini, wengine wako katika ICU, wengine wamewacha vyote ya dunia hii, wengine hivi sasa hawezi kukula, hawezi kumwabudu Mungu. Wewe Jehova amekuonekania majira kama haya, wakati ambapo dunia imefika mwisho, umekuja kuinua Jehova, umekuja kulitukuza jina lake, umekuja kusema kwamba hakika Bwana wewe ni Mungu. Baba yangu, sijawahi kuona Mungu kama wewe, Mungu aliye hai, Mungu anayejibu maombi, Mungu anayetenda miujiza, Mungu anayeponya watu wake, Mungu ambapo na neno lako Baba ukituma linabariki watu. Baba yangu, majira kama hayo ninanena na moyo wangu na vyote vilivyo ndani yangu. Inuka ukatukuze Jehova, inuka kumwabudu Mungu, inuka kumwabudu Jehova Yawe, Mungu aliyenena na Abrahamu, Mungu ambapo Abrahamu hakumnyima moyo wake mbele yake. Usimnyime Mungu moyo wako, mwambie Jehova, majira kama haya nimeanguka miguuni mwako Jehova Nisi, nikikusujudu, nikikuinua, nikikutukuza kutoka kwa kilindi ya moyo wangu. Mwambie Jehova, nimemimina nafsi yangu mbele yako. Ah, Mungu anayotenda katika siri, ah, Mungu wa huruma, Mungu asiyepita watu wake, Mungu asiyebadilika, Mungu wa majeshi yote ya Israeli, Mungu ambapo hakuna jambo gumu ambalo hawezi kutenda. Leo hii katika maisha ambapo inapita, nimewacha shughuli zote za kimaisha Baba, nimekuja mbele yako ili nikanene na wewe Mungu ambaye Nehemia aliongea nayo wakati ukuta wa Yerusalemu ilibomoka. Biblia inasema kwamba alikusii Mungu ya kwamba Mungu akatege masikio yake akasikie dua na maombi. Leo hii Jehova Rafa, Jehova Nisi, Mungu mkuu, mwenye nguvu, mwenye uwezo, wacha nikainue mwamba wa Sayuni, wacha nikainue jiwe la pembeni. Nauliza, ni jambo gani gumu lililowekwa kwako mwamba ambapo haikuwezekana? Mungu wa wajane, Mungu wa watoto mayatima, Mungu wa watu ambao hawajiwezi, Mungu anayotazama katika siri yake. Leo hii Jehova Yawe, sikia dua yetu na maombi. Leo hii tunalia mbele yako mfalme wa falme. Leo hii Jehova Shama tunalitukuza kwa sababu wewe ni Jehova, wewe ni Mungu. Majina mazuri zote ni zako, kimbilio yetu mtakatifu wa Israeli. Ongea na Mungu aliyekuumba. Akanena na Yeremia ya kwamba alimjua akiwa ako katika tumbo ya mama yake. Yeye alikuchunguza, alikuona. Kuna kitu aliyoweka ndani yako mwanadamu. Mwambie Jehova, nirekebishe Baba, mahali popote ambapo sifanyi mapenzi yako Mungu mkuu. Nimeshuka ili Bwana ukainuliwe, nimeshuka ili Bwana ukahimidiwe, nimeshuka ili Bwana ukatukuzwe. Mimi ni nani mbele yako Jehova? Dunia nilikuja tupu na nitarudi tupu. Mimi ni udongo tu Jehova, nikianguka ni uvundo. Nitajiinua na nini bila kukuabudu Jehova Nisi? Biblia inasema kwamba yule mtu anataka kujisifu, ajisifu ya kwamba amejua Mungu, asijisifu kwa hekima yake wala kwa nguvu yake wala kwa baraka aliyo nayo. Wacha nikamwinue Jehova mwamba na nitakujua wewe ni Mungu ambapo uko karibu na walio karibu na wewe. Baba yangu, tumesonga machoni pako, anga zote tumefunga ya adui, njia Silence in the house of the Lord. Wale watu ambao wamesikia neno ya maombi, kuna nguvu inakukomboa. Sema Mungu wa majeshi, hii ndio jambo ambapo nilikuwa napitia, ambao shetani amenifunga nayo, hii ndio inatoka mwezi wa saba. Unapokufa, ninakushukuru kwa mambo mazuri na mambo mabaya ambapo shetani amenifunga nayo. Toka sasa, kufa sasa, anyamaza sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna mtu wa kwanza anakombolewa, aliyeamini ya kwamba kuna nguvu mahali hapa, huyo anatembelewa, huyo anakombolewa, huyo anakombolewa, huyo anakombolewa, huyo anakombolewa. Ninaitisha jina la Yesu, jina la mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu atakusimba wa kabila wa Yuda. Shika yeye meno mandusa ripakata parakasaka harabababarikasaka yeketerabababa. Nguvu zinashuka mbele yako, nguvu zinashuka, nguvu zinashuka, nguvu zinashuka. Mama, kama ukusiku mtoto mapema, you look confused. Toa mtoto kwa ibada, weka kando. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Mambo magumu, huyo mwanaume anakombolewa. Zile majini ambapo ziliwekwa ndani yake, I send fire, I send fire, I send fire, the fire of the Lord, the fire of the Lord, the fire of the Lord. Ushers, be in charge of the house, be in charge of the house. And the Lord is setting people free. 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 I touch you with fire. Look at that. Look at that. Look at that. Kila mamlaka iliyofunga maisha yako, nguvu za uchawi iliyoshika kuharibu watu, inavunja sasa, inavunja sasa. Kila wanawake waliofungwa kwa sababu ya wewe wafunguliwe. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu asante kwa nguvu yako na uwezo yako, kwa matendo yako. Mwambie Bwana, nimeona na macho yangu namna unavyotenda. Sisikii watu wakiongea, sisikii watu wakiongea na Mungu. Ninataka kusikia sauti. God is waiting your voice. Hiyo kimya ni ya nini? Asante mfalme wa falme, asante mtakatifu takatifu, asante Bwana kwa sababu ya dakika ya mwisho ya mwezi wa saba. Baba, nguvu zako za ajabu zimemiminwa mahali hapa, uwepo yako imetapakaa mahali hapa. Ninakushukuru kwa sababu ya Bwana. Mama, inua mkono wako juu, juu, inua mkono wako juu. Sema Mungu nifungue, nifungue. Mama Miriam wote hao watafunguliwa. Na next time speaker isiwekwe pale, mtu akirudi nyuma ile speaker yote kwisha. Riba kasaka baba baba liketia. Hala baba lika saka ya makatara baba baba. Riba leke sekerebe. Fire! Mary, control huyu, huyu. Shika tu shingo ya huyu, shingo yake huyu. Huyu shingo yake, tight this. Tight the neck. Kuna ugonjwa hapo. Kuna ugonjwa hapo. Kuna ugonjwa hapo. I say fire. Thank you, Lord. Baba yangu aliye juu mbinguni, asante kwa sababu umefunika hema hii na nguvu zako. Asante kwa nguvu zako na uwezo yako. Sifa zote na utukufu ni kwako. Na ni katika makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wakati unafundisha watu kama huyu unamchangamsha. Simu yake kwa kuna shida na jamaa huyu unamchochea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Naomba kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninainua jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Umetupenda, umetuonekania majira kama haya ambapo Jehova Nisi ni nadra sana wewe kushuka na kuonekana katika mkutano wako. Bwana umeonekana ya Jehova Nisi, hali yote umetenda kama Mungu, sio kama mwanadamu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Bwana inuliwe.
Leo pia imerudi kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ingine ninawakaribisha katika ibada yetu ya katikati ya wiki. Karibu. Haleluya. Wakati nasema ni karibu, nyote mnasema ni amen. Karibuni katika ibada yetu ya katikati ya wiki. Mungu awabariki sana. Mungu akawainue. Mungu akawatendee. Mukamilishe mwezi wa saba na nguvu za Bwana, na muingie mwezi wa nane kwa ushindi. Roho Mtakatifu akawafundishe, mufanikishwe, muinuliwe, muwe na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wampigie Bwana Yesu makofi? Wangapi wamshangilie Bwana Yesu? Haleluya! Karibu kwa kiti chako na Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Nataka kukufundisha sasa, na Mwenyezi Mungu ameweka na utaratibu yake. Imekuwa na maandalizi na pia na maombi na pia kuandaa watu wa kwamba kaa tayari. Kama huko kaa tayari, ukumbuke Bethesda. Haleluya. Nataka kukufundisha, inaitwa kichwa cha ujumbe, accept to take new instruction. Accept to take new instruction. Kubali kupokea ushauri mpya. Haleluya. Mara nyingi watu wengi wanafail katika hii area kwa sababu wanataka kwenda namna wanavyojua. Haleluya. Katika maisha, ili upate ukombozi na upate ushindi, kubali kupokea ushauri mpya. Haleluya. Unapokubali kupokea ushauri mpya, kuna vile hii ambapo umeishi kwa sababu ya ushauri ambapo ulipata. Pengine ulipata kwa wazazi, ulipata kwa shangazi na pengine ulipata ushauri ya miaka mingi sana iliyopita, lakini sasa kulingana na dunia vile inavyoenda na neno la Mwenyezi Mungu vile anafunua kupitia kwa Roho Mtakatifu, unahitaji ufunuo mpya, new instruction, ushauri mpya. Haleluya. Praise the Lord. Tunataka kuingia in the book of John chapter 4 verse 35. John 4:35. Karibu kwa kipindi cha neno. Ninafundisha watu accept to take new instruction. Accept to take new instruction. Welcome.
Nasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35. Hamsemi nyinyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na utaratibu ya kilimo na mipangilio yake, muda ilikuwa bado ya mavuno, na kila mtu alijua kwamba bado kuna miezi 4 ambapo ukienda kwa hii kijiji wanakuambia njaa iko, lakini bado miezi 4 itaisha, mavuno itakuwa. Bwana Yesu, Yesu akakuja na new instruction, new instruction kubadilisha maisha ya watu na mitindo ambapo wanavyojua things happen. Hallelujah. Praise God. Kanisa, Bwana Yesu. Instruction ambapo aliwaambia inueni macho yenu. Hallelujah. Katika maisha yako ukitaka kuchukua new instruction, Kwanza kuwa mtiifu, kuwa mtiifu. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wengi hawajakuwa mtiifu ya kuacha ya kuanza kuingia katika new instruction. Bwana Yesu asifiwe. Anataka vile alivyofeel last year, I fail years, years, years. I fail in the month of July, na ufail in the month of October, in the month of August, because of lack of one thing. Failing to accept new instruction. Failing to accept new instruction by failing to obey. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. By failing to accept. But God can do anything at any time in his capacity. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Namna vyo watu walijua ya kwamba licha ya kwamba kuna njaa, kuna hali ilivyo, bado mavuno iko mbali. Lakini Yesu akawaambia, msiende vile mnavyofikiria. Kuna vile Mungu anavyopanga. Kama mtu amechukua hatua ya imani na kukubali na kuinua tu macho yake. Haleluya. Na kutazama. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna vitu leo utainua macho yako na kutazama, au utakuta viliko vile vile ulivyowacha. Kuna vile Mungu anavyotenda na mwagizo mpya. Kuna vile maisha yako yanaenda kubadilika. Unapotoka hapa usiseme hii inakwenda hivi. Hiyo inawe failures. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu ambapo wanakombolewa na neno la Mwenyezi Mungu wanaamini, wanatii, alafu wanafanya. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. The Bible says, verse 35, do not say. Hiyo ni maneno ya kawaida ambapo inajulikana kwa kila boma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile ambapo umeweka maisha yako na kujua kwamba wewe haiwezi kubadilika, sivyo? If you take new instruction, it's enough to deliver you. Hallelujah. The Bible says, do not say there's still 4 months and then comes the harvest. Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the field, for they are already white for harvest. They are already white for harvest. Unaweza kuongea lakini haujachukua hatua ya imani ya kutii na kutazama. Yesu anakuambia hiyo, kuna kitu ambapo ikishaingia kwa akili ya mtu, mtu anakuanga tu kwamba hii haitawezekana, hii haitawezekana, kwa sababu mimi ninangoja mwezi fulani, mimi ninangoja mtu fulani, mimi ninangoja kwenda mahali fulani. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukikubali kufuata new instruction, God can deliver you at that moment. God can change your life at that moment. God can answer you at that moment. Kanisa, Bwana asifiwe. God can heal you at that moment. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tu kuchukua new instruction. Walijua ya kwamba miezi 4 bado iko mbele, lakini according to the word of Jesus, for those who accept to follow new instruction, ilikuwa mavuno iko tayari. Haleluya. Unapotoka mahali hapa, usiende na vitu vile huwa zinaenda. Bwana apewe sifa. Wewe nenda na maagizo mpya ambayo umepewa ya kwamba kitu kama vile watu wanavyofanya vile wanavyolewa, wewe sikia instruction, inua macho yako. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nakupa nyingine. John chapter 2 verses 1 to 8. Bado kuna watu wawili ambao wanapitia mambo magumu ambayo Mungu anataka kuwakomboa. Ambayo Mungu anataka kuwakomboa. Unajua mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu, wakati unakula supu nzuri kidogo, unaweza kufikiria kwamba Mungu hakuna. Praise God. Unaweza kufikiria kwamba mambo ya Mungu na watumishi wa Mungu wote ni waongo na there are things that are not true. Praise God. Lakini kukiumana vizuri na ukuje kwa Mungu na ukiona Mungu, utaamini ya kwamba Mungu yuko. Na hata wakati watu wanaongea mambo kinyume na Mungu, hautakuwa yule sasa anajua Mungu yuko. Yule mwanaume sasa anajua Mungu yuko. Yule sasa anajua Mungu yuko. Yule sasa ukimwambia habari ya Mungu, atakwambia Mungu yuko. Kuna vitu amepitia years and years na zilishindikana. Wewe ndio ulikuwa pale last week.
Nilikwambia rudi, wewe ndio boda boda. Unaona hiyo umri hiyo na hiyo kifua hiyo bado iko. Hiyo kichwa vitu, kichwa ni ngumu. Lakini Mungu achilie vitu ambapo ikukija kwa mtu Mungu anachapa mpaka ujue Mungu yuko. Huyo sasa akitoka hapa, nataka atoke hapa najua Mungu yuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Bado Mungu hatujafika tu kwa moyo wake na kugusa, kwa sababu we are not taking new instruction. We are failing to take new instruction. Ndio sababu tunakujaga kama mguu mmoja, nasema mguu ya kulia tangulia, uvute huu wa kushoto kama umefanikiwa. Lakini kuvuta hii mguu wa kushoto inakuwa ngumu sana. Badala ya kuenda mbele unarudi nyuma. Praise God. Karibu msomaji wa neno. Wakati ambapo Mungu anakomboa watu, kama wewe ulizubaa, God is not delivering you, wewe kwa asha. Wewe kwa asha. Wewe ambao unakombolewa, wewe kuna mtu anakuhudumia. Wewe mahali ambapo Mungu anakombolewa usitoroke. Make sure you are doing something. Hallelujah. Karibu.
Nasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Mstari wa 2, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. 3. Hata divai ilipowatindika, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. 4.
Bwana Yesu asifiwe. Divai imekwisha. Na unajua maana ya harusi? Harusi kazi yake kubwa ni kukula na kukunywa. Waswahili wanasema kwamba asiyeshiba kwa harusi ashibi tena. Yule mtu ambaye hajashiba kwa harusi ashibi tena. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Mahali ambapo kumeandaliwa chakula na vinywaji, vinywaji ziliisha. Kanisa Bwana asifiwe. Ikaisha. Na unajua kuna watu ambao wakiwa mahali, when they are in place, when their presence is there, kazi yao kubwa ni kupeana new instruction. Kuna watu wakiwa mahali, things cannot fail. They are not giving money, but instruction. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Katika harusi hii ilibeba watu wawili mashuhuri. Ilibeba mama Yesu na akabeba Yesu. Watu wengine ambapo walikuwa hapo hawakutajwa kwa sababu they were not able to give new instruction. Hallelujah. At any time, if you can give new instruction, you are recognized. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Why? You will make things move. Hallelujah. Utaondoa aibu. Utaondoa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wote ambapo mtu ambapo ni mshauri yuko mahali, wakati vitu zimeenda makosa, kwanza aibu ndio inapatikana. Haleluya. Na aibu kama imeondoka, vitu zinaenda in a way ambapo hakuna mtu atajua vitu zilikosekana, kwa sababu sio mwenye pesa, lakini mtu ambapo anapeana ushauri mpya. Praise God. Continue, Mary.
Mstari wa 4. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia.
Continue.
5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atawaambia fanyeni.
Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mama yake hana ushauri sana ya vile inaweza kutengenezwa, lakini yeye ako na kiwango yake. Kuwa na kiwango yako, kuwa na kiwango yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna watu ambapo wanajua hivi ndio vile vitu huenda, ya kwamba bado miezi 4 ndio mavuno ikae tayari. Hawa wameenda off point. Lakini mama Yesu akawaambia, unaona huyu Msibishane. Kupokea ushauri pia inahitaji preparation, inahitaji mtu kuwa alert, kwa sababu kuna vile unaonanga vitu zikiendelea, wewe unajua ya kwamba vitu inaendelea katika njia hiyo. Kuna watu ambapo Mungu amewapa neema, kuna watu Mungu amewapa kibali, ambapo akikupa ushauri, no failure, no shame and reproach, and things move how it is required, how it is wanted. Kuna mtu amekuja na ugonjwa, nitakupa ushauri vile utapona. Kuna mtu amekuja na ufukara, nitakupa ushauri vile utatoka katika hiyo hali. Mimi pesa sitakupa. Haleluya. Ni kuna kitu katika kinywa changu according to my word that when you follow it, you will never be the same again. Haleluya. Akamwambia lolote ambapo atawaambia hiyo mfanye. Akamaliza, akawajua ya kwamba hataki kuzungumuza, hataki kuzungumuza. Mtu ambapo amebeba ushauri azungumzie ovyo ovyo. Kanisa Bwana siwe. Bwana pesiwa. Anazungumza tu kama time yake imefika. Bwana pesiwa. Mambo imeharibika. Yesu yuko hapa. Lolote ambapo atawaambia, hiyo ni ushauri unaotoka kwa Mungu. Hiyo ndio mfano. Bwana pesiwa. Continue.
6. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ya desturi yao ambapo wanajua, kuna vile wanavyojua vitu huwa inafanyika. Utaratibu ya vitu ya desturi haijaanza na mimi, haijaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza kitambo wakati wa Yesu, wakati wa mwanzo wa dunia. Lakini if you accept to follow new instruction, it overrule things. It changes the situation. Hallelujah. Continue.
Kila mmoja akapata kadiri ya nzio 2-3. 7. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ijazwe maji. Anawapa ushauri vitu ambao hawajui. Unajua katika maisha yako sio kwamba you are a failure. Katika maisha yako sio kwamba huwezi. Kuna vitu tu ambavyo unazijua lakini haujapokea ushauri namna unaweza kutumia hizo vitu ili miujiza yako itimie. Haleluya. Miujiza ya Mwenyezi Mungu haiko kwa vitu ambavyo ziko mbali, ziko tu karibu na sisi. Kanisa Bwana siwe. Ndio nilifundisha siku nyingine ya kwamba God made his material to be available to us. Hallelujah. But we don't know them because we are not following new instruction. Hallelujah. Kanisa Bwana siwe. Fundisha neno, soma neno.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaza hata juu. 8. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka.
Continue verse 9.
9. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
Kanisa Bwana siwe. Alipoonja ile maji, alipoonja ile maji ambapo Yesu amepeana new instruction na wakakubali kufuata new instruction ambapo mama yake Yesu aliwahimiza ya kwamba ninawaandaa lolote ambapo atawaambia mfanye hivyo. Alipoonja ile maji si maji tena. That instruction of Jesus have changed water to wine. Hallelujah. Kanisa Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Very simple. Tunang'ang'ana na maisha, tunashindwa na maisha, tunaaibika kwa sababu we are not taking new instruction. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Alipoonja ile maji haikuwa maji tena. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Kuna vitu ambapo ukitoka hapa with new instruction utakuta zimebadilika. Utakuta haiko vile ulivyowacha. Watu ambapo wakupigii simu wataanza Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipoonja ile maji, Bwana Yesu asifiwe, alikuta si maji tena, bali ni divai. Continue.
9. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zingine za Mwenyezi Mungu utakuwa nazo na huwezi kushuhudia imetoka namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeshakubali. Umeshakubali. Unaona, wakati uponyaji ilikuwa ikiendelea hapa na maombi, kuna watu ambao hawakukubali. Kuna watu hawakukubali ya kwamba saa hii kuna kitu inataka kutendeka katika maisha yetu. Walichukua tu ni kawaida. Wakati umechukua vitu kawaida in the presence of God, wewe unatoka tu hivyo hivyo, lakini umechukua hatua ya imani na kuamini na kufuata, umeruhusu Mungu kuanza kuingia katika maisha yako na kubadilisha vitu zimetendeka. Vile imetendeka wewe hujui, lakini utakuta imetendeka. Peter wakati alikuwa katika gereza, vile malaika alikuja, hata yeye hakujua amefika wapi. Alikuwa ni kama ambayo alilala, alikuwa ni kama ndoto. Kwanza watu waliamini kwamba Peter yuko katika gereza, sisi tunataka kuomba. Maombi unaweza kuomba if you accept new instruction, hata kwa mtu ambapo hayuko hapa na mahali yuko akuta amekombolewa. Na ni kwa sababu mambo za Mwenyezi Mungu zinatendeka katika siri, usimpigie simu nilikuombea, wewe mwambie sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuja kwa sababu ya watu wao ambao wako mbali. Amini tu Mungu ya kwamba I'm teaching people to accept new instruction. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
Lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambapo waliteka ile maji, kuna katika kila kitu ambapo inatendeka, kuna kwanga watu ambapo ni witness, watu ambapo can testify that this is what he told us and this is what we do and now this is the end result. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote katika maisha wana umuhimu. Hallelujah. So long as a miracle is happening. Praise the Lord. Kuna watu walifagia hapa, kuna watu waliimba, kuna watu walicheza keyboard, au sasa wahubiri, au wote miujiza inatendeka wakiwa hapa. Praise God. Hekima yao na nguvu yao na neema yao iko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika maisha yako hakikisha kwamba vitu ambapo zinaendelea with new instruction, be part and parcel of it. Hallelujah. Continue.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. 10. Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa, sasa ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Bwana Yesu asifiwe. The last one. Second Kings chapter 2 verses 19 to 22. Second Kings chapter 2 verses 19 to 22. Alafu ibada yetu tunafunga vile Roho inataka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua wakati ambapo watu wako kiroho na wakati watu wanaamini kwa neno na wakati watu wanaamini ya kwamba hii neno ndio inaenda kuikomboa, watu wakaenda vile hii mnakaa nyinyi. Unaona, ukishaunganika na Roho Mtakatifu, unasikia Roho Mtakatifu ikilipuka kwa katikati ya mkutano ya kwamba I believe it, I receive it, it is working on me. Ujua kwamba now that power of the word is working. Praise God. Usiniambie this word if you cannot grab it as I teach it, ili ungoje ikafanye kazi nyumbani. Biblia inasema kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, lakini zingine zilianguka kwa miba, zingine zikaanguka kwa miamba, zingine ndege zikakula, zingine zikaanguka kwa udongo wa rutuba. Neno la Mwenyezi Mungu ni kitu ambapo nguvu za giza inang'ang'ana nayo sana. Neno la Mungu, ili watu waokoke, lakini wasikae katika neno. Ili neno hii ikaanze kufanya kazi kwako, kwanza, if you are in the place where the word of God is being addressed, make And you grab it. Kanisa Bwana asifiwe. Hakikisha kwamba unatoka na hiyo neno in such a way, hata ukitoka hapa ukifika wale waliko kwa ndoa, Bwana atakupiga hivi huku ndiye apige, lakini neno asipige, neno libaki na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile mnatoka hapa hivi sasa, baada ya kutoka hapa hautakaa kama mtu ambapo ulikuja kwa maombi. Shetani anataka kufuruga maisha yako dakika hiyo kidogo, mpaka uone vitu zinafurugika vinafurugika, lakini kama kuna neno ilipata nafasi kapenya, hautafurugika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kipindi hiyo ambapo nimefundisha neno kwa watu ambapo wana kiu na neno, hiyo peke yake ilikuwa imekutosha. Hiyo peke yake, namna unavyonyakwa that word ya kwamba kumbe I'm failing because I'm not following new instruction and I don't know that there is a secret in life that there is a word entitled accept new instruction. Hiyo ndio neno lako. Haleluya. Sasa wakati unapoenda unaenda na hiyo new instruction. Unaona hii ujenzi vile ulikuwa kijengwa zamani, vile ilikuwa kijengwa zamani, roof kama hii ilikuwa inasanywa watu kama ukuja karibu nusu yake. Alafu truss kama hii ilikuwa inaundwa chini. Ikishaundwa chini kunaletwa kamba, alafu sasa inavutwa. Arambe, arambe, songeza na inasongeza. Watu wengine na kuna miti huku na miti huku na miti huku na inaenda. Sasa huku ilikuwa rahisi sana watu watano hivi kukufa. Sasa ilikuwa ni wamerogwa, wamerogwa. Hakuna watu walipoingia kwa new instruction haipandishwi hivyo. Mtu anakaa huku, mtu anakaa huku, wanatafuta center, hiyo inawekwa, hiyo inawekwa, hiyo inawekwa, inawekwa ngazi ngazi huko juu, vitu zinawekwa tu. Hiyo mbao moja tu ndio inavutwa, inapelekwa huku, mtu huko juu huko anangoja, anapiga, anapiga, anapiga. Walikubali ya kwamba tukifuata hii new instruction, nguvu itatumika kidogo, muda pia itatumika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa with the word of God, with the word of God, vile ulivyofikiria sivyo, accept new for your answered prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Sasa wakati ambapo unataka kuingia kwa new instruction, kubali ili accept. Nimesema kwanza kuwa mtiifu, kuwa mtiifu, kuwa mtiifu, then accept it. Hallelujah. It work. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkikaa tu hivi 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 vile mnaangalia hivi, mnasema sisi mimi mnapenda hii, meza hii. Tutafika kwa meza saa ngapi? Hii neno hii ya mpingi. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Karibu mhubiri.
Nasoma Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na new instruction, watu watakuja mbele yako. Bwana apewe sifa. Walijua Elisha hakuna kitu ambapo ikiwashinda haitamshinda, kwa sababu anointing ambapo alikuwa nayo, aliambiwa ya kwamba vita ambapo itashinda Jehu na kushinda au lote yote haitashinda Elisha the son of Shaphat. Praise God. Sio vita hivi. Bwana apewe sifa. Ni vita vya imani. Maji ilishinda watu, maji ilishinda watu. Wakamwambia, vile unaona hii mji haina shida, lakini maji yake ina machungu, ina mapoza. Maji yake, maji ni mbaya. Maji hii imetatiza watu wenye madigrii hapa, madaktari, maengineers na wote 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 wote. Hii maji imewatatiza, haitengenezeki. Maji ikashinda county government Achani, maji ikashinda national government ya Ruto. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Watu wakaenda kwa mtu ambao anaweza kupeana new instruction, wanaeleza shida yao. Bwana apewe sifa. Mambo mazuri wanasifu, mambo mabaya wanasema hii ndio shida. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Read in English version, the Bible says, 2:19. Then the man of the city said to Elisha, "Please notice that situation of the city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad and the ground is barren." Bwana apewe sifa. Maisha haiwezi kukua mahali ambapo maji ni mbaya na land pia ni tasa. Sasa wanatafuta what next, what next. Unaona vile umekuja hapa, unakuja kwa ajili ya what next. Vile nilivyoishi mwezi wa saba, sitaki kuishi mwezi wa nane. Ninataka kuingia kwa ushindi, ninataka kuingia kwa baraka, ninataka kuingia kwa neema, ili mwezi wa nane niwe na ushuhuda. Praise the Lord. Sasa zile vitu zote ambapo uliona mabaya unaleta wazi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20.
20. Akasema, nileteeni chombo kipya.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo Elisha anataka kutengeneza nayo maji wako nazo, wako nazo, sio kwamba hawana. Elisha hana, au ndio wako nazo. Kitu ambapo ako nayo yeye ni new instruction peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. New instruction. Akawaambia, mniletee ile kitu ambapo kunayo, chombo kipya yole, chombo kipya yole. Sasa watu wanakubali, wanataka kuona na hii chombo tuko nazo hizi, si mama fulani ndiye anatengeneza hii kwa mwezi fulani iko ndiye nataka, hataki vitu vinatoka Ulaya. Maisha yako ukikubali new instruction itabadilika tu hapa hapa hivi hivi tu hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako katika nyanja yote ya kimaisha utabadilika tu hivi hivi, very simple, very simple. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Very simple. Hallelujah. Bwana asifiwe. Soma neno.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona zile vitu ambavyo walikuwa wanataka walileta. Kitu ambacho walikuwa hawana ni instruction mpya peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Chombo kipya walikuwa nayo, chumvi walikuwa nayo, lakini hakuna mtu alijua what to do with these things that is enough to change our life. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Continue.
21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hayatatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. The Bible says in verses 21, then he went out to the source of the water and cast in the salt there and said, "Thus saith the Lord, I have healed this water from it. There shall be no more death or barrenness." Kanisa, Bwana asifiwe. Unaona, baada ya kupokea new instruction, ili vitu zikuwe vitu ambapo umepata permanent solution katika hali ambapo unapitia permanent solution. Go to the source. Go to the source. Mahali ambapo imeanzia, mahali ambapo imeanzia. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mara nyingi unaona hivi sasa deliverance imefanyika hapa. Deliverance inaweza kufanyika hapa na tena hata dakika hii ukitoka hapo ukienda kwa kanisa nyingine tena unafanyiwa deliverance mpaka ushindwe nini ilitendeka, mbona haikuenda. Haukukubali wakati unapokombolewa kuenda mpaka kwa source. Maisha yangu ilianza kuharibika namna gani? Maisha yangu ilianza kuharibika namna gani? Wakati niko msichana nilifanya nini na nini? Wakati ambapo nilioleka nini na nini iliendelea? Wakati nilikuwa kijana nini na nini iliendelea? Na nikiflashback, nini iliendelea katika jamii yetu? Nini iliendelea katika nyumba ya mama yangu na baba yangu? Nini ambapo ilitendeka hapo? Story gani ambapo iko hapo? Sasa unapoanza kudeal na hizi vitu kutoka kwa shina The source. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza kudeal na spirit and you are not dealing with the source. Hallelujah. Sasa according to the instruction of Elisha, yeye alijua ya kwamba baada ya kupata vitu ambapo wameleta, alijua siri ya kumaliza shida kabisa. Akasema kwamba sasa hakutakuwako na maafa na tena hakutakuwako na nini na utasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo unakuja kwa ibada kama hii na kufungua moyo wako, kuna vitu katika maisha yako, kwa sababu tunaishi katika maisha ya vita. Vita vya Israeli haiishi. Nilifundisha wakati tuliingia kwa mwezi wa saba hii, nikafundisha kwamba mwanadamu alizaliwa katika vita na anakaa katika vita mpaka atoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vita ambapo umeleta, hakikisha kwamba umeenda mpaka kwa shina yake, maliza kabisa. Na ukishagundua siri ya kumaliza vita zako, vita yote ambayo inakuja kwako unamaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii mambo ya jinsi, hii imekwisha. Hii hamtasikia tena. Mtu ameshaenda kwa wale sponsors. Akamwambia hiyo ndio ilifanya hii. Sitaki kutangaza wewe. Lakini nataka uchape bunduki ama unataka nini? Anasema wewe ni president, usinimalize. Sitawachochea tena. Hautasikia tena. Imekwisha. Hiyo imekwisha. Ishatatuliwa kutoka kwa shina. Hao watu hao sio hao. Kuna wale watu ambao walikuwa wanachochea na waini kwa barabara. Hao ndio wameendewa. Hello? Kanisa, Bwana sio. Wewe ambapo uko hapa, ujue ya kwamba umekuja na nini? Nini ambayo inakutatiza? Nini ambayo inakutatiza? Mimi kazi yangu I place the word of God there. Bwana Yesu asifiwe. Mara watu wakikuja huko wanasema niko na shida mingi hata sijui nitaanzia wapi. Sasa kama wewe hujui nani atajua? Kama wewe hujui nani atajua? Na vitu zinataka ujue ili ianze kusuluhishwa kutoka kwa source yake. Hallelujah. Praise the Lord. I read verse 21 ili ukaelewe vizuri. The Bible says, verses 21, then he went out to the source of the water and cast in salt there and said, Thus says the Lord, I have healed this water. From it there shall be no more death or barrenness. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni kusema hivi, mimi ufukara iko kwa mikono yangu. Leta mkono yako unalala kidogo. Umekaa hivyo vizuri sasa umepanua hivi hivi. Jua chochote ambapo unagusa na mikono yako itabarikiwa. Ninanena na kinywa cha kiunabii na neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unapotoka mahali hapa wewe umekombolewa.
Amen.
Haleluya. Kama kuna kuanga na ugonjwa ambapo inakutatiza, nimekunenea mama, watoto wako watafanikiwa, maisha yako yatafanikiwa.
Amen.
Kutoka leo wewe hautakataliwa. Kutoka leo wewe ni mtu ambapo ameinuliwa.
Amen.
Kutoka leo wewe ni mtu umebarikiwa.
Amen. Amen.
Toka hapa ukishuhudia kwamba nimebariki.
Nimebarikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kuna vile ambapo huwa tuna confuse. Na hiyo tusipotoka katika imani ukombozi itakuwa ngumu. Kukuja mbele ya Mwenyezi Mungu haifai kila wakati unakuja na matatizo. Hizo ndizo vitu ambazo zinaleta cult. Hizo ndizo vitu ambazo zinaleta false worship. Hizo ndizo vitu ambapo zina dilute worship. Kuja tu saa nyingine ya kwamba leo nimekuja kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo pia katika akili yako amini ya kwamba God has done it. Praise God. So wakati ambapo unaona kama hivi sasa, ili kama kanisa ingekomaa, inafaa the church members to be here. Church members to be here. Hallelujah. Alafu wale wageni ambao wanakuja kwa huduma wanapata church members ambao wamekuja kwa ibada kumwabudu Mungu, kumuinua tu Mungu, kumshukuru tu Mungu, kumsimulia tu Mungu matendo yake makuu. Kwa sababu shida ukikuja nayo If you accept new instruction and I place what you have there, I deal with it once and for all. For all. Bwana Yesu asifiwe. Nayo pia ujue siri ya vita. Wakati unapiga vita na unashinda vita, mapepo pia wanakuogopa. Mapepo pia wanakuogopa kwa sababu wanajua watashindwa. Hakuna mtu anatakanga kwenda mahali anashindwa. Ndio sababu walijua Yesu wakamsihi Mungu, na mwana wa Daudi tumekukosea nini? Usitutoe kwa mji. Bwana apewe sifa. Hata Yesu hajaanza vita nao, hata Yesu hajaanza vita nao, walijua tu. Bwana apewe sifa. Kuna kiwango nyingine ukiishi maisha ya kushindwa, hata ile mapepo ambayo alikuwa ana haja na wewe wanakuja tu kwako. Kuna mapepo zingine ambapo zilikuwa zinarandaranda zinatangatanga tu, ambapo hazikuwa hata na mpango na wewe kuja kukutatiza, zinakuja tu kwako, zinaanza tu kukutatiza. Praise God. Ukitoka unatoka huko ulikuwa nakulanga kidogo tu kiasi yako na umesikia umeshiba, sasa unataka kukula kilo 2, unasema mimi na kumbe mapepo zimekuvamia. Praise God. Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So katika maisha yako kuna shida ambapo if you accept to follow new instruction, you deal with it and you deal with it once and all. And sasa ukikuja next time unakuja tu kumwandalia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumwandalia Mungu ibada. Na nilifundisha watu wakati wa usiku ya kwamba ibada ni siri ya mtu. Abraham, nilifundisha watu Abraham alienda kumwandalia Mungu ibada katika mlima ambayo aliambiwa. Kwanza ujue ukifika hapa umewacha makanisa mengi, Mungu amekuchagulia hapa. Praise God. Abraham alikuwa na wajakazi wake na punda na Isaka na yeye. Walipofika mahali ambapo sasa anaenda kumtolea Mungu, kumwandalia Mungu ibada, kwanza aliinua madhabahu. Kwanza fungua moyo wako na ujikabidhi kwa Mungu katika nyumba ya Mungu kabla hujaanza lolote. Biblia inasema kwamba wakati sasa ameshawacha wale kule na akamwambia mungoje hapa tutarudi. Aliwaficha kitu ambaye anaenda kufanya. Praise God. Aliwaficha, hakuwaeleza. So wakati alipofika huko, Mungu ni Mungu. Isaac anataka kujua kweli. Isaac alijua maana ya ibada, ujue maana ya ibada. Akauliza, ibada inataka kuandaliwa na ibada inataka kitu kutoka kwetu kuende kwa Mungu. Kondoo iko wapi? Haleluya. Abraham nayo pia alikuwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu zingine ukifanyaga kwa ibada, it can show that you are in the flesh or you are in the spirit. Haleluya. Abraham akamwambia, God will provide.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kweli dakika kidogo alipoinua kisu yake juu, Abraham, Isaac akauliza, kisu iko na kuni iko, lakini kondoo hakuna. Kuna vitu zingine kama haziko, ibada haijakamilika. Bwana apewe sifa. Sasa dakika kidogo Mungu akashuka akatuma malaika, lakini akamwambia, haukuninyima, haukunifungia moyo wangu, haukunifungia moyo wako. Unaona vile mko hapa, unaweza kukua mahali hapa umefunga moyo wako na matatizo yako. Dunia hii wewe unataka kusolve problems za dunia hii utaweza? Shida ya dunia hii, Kenyatta waling'ang'ana, Nelson Mandela wakang'ang'ana, wakawacha shida hivi. Shida hii haiishi. Hii shida haiishi. Hii shida hii ni dunia ya shida. Wewe kitu ambapo unataka kwako, unahitaji neema ya kui. Bwana apewe sifa. Wewe unahitaji neema ya breathe in and out, upate omo, ufue nguo zako, wewe ujue kwamba kweli Mungu ameniondolea vita, Mungu ameniondolea magonjwa, Mungu ameniondolea aibu, lakini shida ya dunia huwezi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya dunia hii ni maisha, hiyo ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siri ambapo ukijua how to follow, how to accept new instruction, wewe utakuwa ukiishi. Maisha ni kama karata, maisha ni kama karata. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni kama karata. Haleluya. Maisha ni kama karata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha akamaliza shida yote kwa sababu miracle haiwezi kuhappen kama hakuna unity. Miujiza haiwezi kutendeka kama hakuna one accord. Praise God. Watu wa mji wakakubali ya kwamba yeye anaweza. Yeye pia akarudi kwa Mungu, anatenda na neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wawili ambayo miujiza yao imefika, hawataondoka bila kutendeka. If you accept new instruction, maisha yako inaenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.
Kila mtu ameokoka. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako hivi. Sema Yesu Mungu wa Mungu, nimesimama mbele yako patakatifu pako. Kuna hali ambapo nimepitia na leo nimesikia maagizo mpya na tena nimekubali, kama wale huko Kana wa Galili walikubali maagizo ya Yesu,
Kana na Galilea walikubali maagizo ya Yesu.
kama watu wa miji wakati wa Elisha
Kama watoto wa
walikubali maagizo, kama watu ambapo walikaa katika njaa wakatarajia miezi 4 ndio bado iko mbele yetu ili mavuno ikuwe tayari.
walikubali maagizo. Kama watu ambao walikaa katika njaa wakitarajia miezi 4 ndio bado iko mbele yao ili mavuno ikuwe tayari.
Yesu akawaambia, mnasema mavuno bado iko, inueni macho yenu, mavuno iko tayari.
Yesu akawaambia, mnasema mavuno bado, inueni macho yenu, mavuno iko tayari.
Nimesema ugonjwa yangu haiwezi kupona, nimesema ufukara haiwezi kutoka, nimesema utasa haiwezi kutoka, nimesema mimi siwezi kupata mtoto, nimesema mimi siwezi kuoa na siwezi kuoleka.
Nimesema kwa roho yangu siwezi kupona. Nimesema ufukara hauwezi kutoka. Nimesema sasa hauwezi toka. Nimesema mimi siwezi kuoa wala kuolewa.
Na leo hii ninapokea maagizo mpya ambayo inabadilisha mawazo yangu na maneno ya kinywa changu inabadilika sasa.
Na leo hii napokea maagizo mapya ambayo yanabadilisha mawazo yangu mimi na maneno ya kinywa changu. Badilika sasa.
We hali ngumu ambayo ninapitia miaka nenda rudi, ambayo imenifunga kuniaibisha, leo hii katika jina la Yesu, katika madhabahu hii unatoka sasa katika jina la Yesu.
Leo hii katika jina la Yesu, katika madhabahu hii natoka sasa katika jina la Yesu.
Wewe pepo uliokaa ndani yangu, wewe ugonjwa, vitu zote ambapo zimefunga maisha yangu, saa hii hautaonekana katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Naika ndani yangu vitu zote ambavyo
Kuna mtu wa kwanza atakombolewa na mtu wa pili atakombolewa. Ni mambo mazito ambapo Roho Mtakatifu ndio inashuka, kitu ambapo umechoka nayo, kitu ambapo imekaa ndani yako, ambayo unasema kwamba Yesu mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, ambayo habadiliki, wewe ni wa jana, leo na hata milele. Dakika hii nakombolewa, dakika hii mimi ninakombolewa kwa vifungo, kwa aibu, kwa vitu ambavyo vimefunga maisha yangu. Yesu anakukomboa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Lete kwa madhabahu haraka, lete kwa madhabahu haraka. Mama, lete anointing oil, lete anointing hapa. Huyo anakombolewa. Nina ngoja moja peke yake. Yes, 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 yes. Mtu ambapo alikuja akifika mwisho. Bwana asifiwe. Kila mtu ainue mikono yake juu. Pastor Lina imba damu ya Yesu. Kila mtu ainue mikono yake juu. Nataka kuachilia mafuta kwa mambo magumu ambapo walikuwa wakipitia, kwa sababu Bwana amekubali kuwakomboa.
Ya Yesu,
Naimba damu,
damu ya Yesu,
damu inatakasa.
damu ya Yesu,
Inua huyu, inua wote.
Vita ilikuwa iendelee kama sio huyu dakika kama hii ikombolewe, kwa sababu kuna uchawi ambapo ulisukumwa katika hiyo nyumba yao ili nyumba yao isambaratike. Praise God. Na hiyo vita imeisha leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo uchawi namna inavyoendelea, this lady vile anavyokuwa, hakuna mtu mwanaume anamuulizanga wewe unaitwa nani? Yeye hakuna mtu anaulizanga jina lake. Yeye anaishi tu akule akunywe, alitengwa na maisha ya mtu kufurahia kwamba I am a young lady. Praise the Lord. Kwa sababu ya nguvu za giza. Bwana apewe sifa. Hizo ni vitu ambavyo haiwezi kutoka kama roho haijashuka na mtu kubali kwamba kuna kitu inaendelea. Wewe ambapo umekuja hapa kuangalia, ukiangalia tu kutoka ni giza. Praise God. Bwana apewe sifa. Nikasema kwamba ili the word of God to be effective, you must receive it. Hallelujah. You must accept it. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ame accept. Na hivi sasa ninachoma hizo vitu za anointing.
Damu
Sharabakaterebesikarabaka. Rabaterabamamarikesekere. Leo katika maisha hii ninapoachilia mafuta ya Bwana, vitu zote ambapo zilikataa, chomeka sasa, chomeka sasa. Leo unachomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa. Madhabahu ambayo imefunga maisha yako, I bless the word of God there. I bless the word of God there. Every powers of sorcerers, every powers of witches, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa.
inaosha,
Kila madhabahu ya mauti, ya damu kumwagika, ya kukataliwa, ya kufungwa, vunjika, vunjika, vunjika.
inatakasa,
Fire, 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 fire. Kila madhabahu, I break it in the name of Jesus.
inua damu,
Huyu amekombolewa, huyu amekombolewa,
damu
huyu amekombolewa.
inaondoa damu, kila laana. Oh, Baba,
Bwana apewe sifa. Mama huyu ameng'ang'ana na madeni na madeni na ameng'ang'ana na ufukara. Piga tu magoti mama, hii nzito huwezi kusimama wewe. Inua tu kichwa yako, inua tu kichwa yako. Leo hii kuna madhabahu ambapo ninavunja.
Lor ut al ish ukutar ipese ler ita lolo
Nimesema watu waimbe.
damu
Shaka la bareke sikata ya Ninawachilia mafuta ya
ala
hiyo damu,
Bwana, ninawachilia mafuta ya kuvunja kila nira, kila nguvu za giza. Hivi sasa teketea, hivi sasa teketea, teketea sasa.
inaondoa,
Maroho zote za madeni teketea, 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 teketea. Fire, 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 fire. Ninavunja kila maagano, kila laana, kila uchawi, na ni katika Bwana Yesu asifiwe.
sema damu.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati wote umeenda mbele Mwenyezi Mungu, unaenda kwa vita, usikubali kwamba umeshindwa. Haleluya. Roho ya Sauli ya kwamba Daudi hawezi kushinda vita, hiyo toka nayo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema neema yako iwe juu yangu, ili ukombozi nikombolewe. Kuna watu wengine wanakombolewa. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Mwingine tena, mwingine ya mwisho, au si anoint au nitawapea tu maji. Mwingine tena hiyo, mwingine tena hiyo. There's a person that the Lord is setting free. There's a person that life has pushed to the wall. Life has pushed to the wall. Asha msizame huko nyote. Mwingine anamfungua macho yake anaangalia hema. Ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo mambo magumu, hiyo mambo magumu hiyo. Ninawachilia nguvu sasa. Ninawachilia nguvu za Bwana. Hiyo mambo magumu, hiyo magumu, hiyo mambo magumu, hiyo mambo magumu. I bless the word of God there.
Yako die in the flesh. Mama, you can refuse me. You don't want to going to lose again. Madhabahu hiyo leo unafunga katika jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika. Baraka yako ambapo ilifungwa, ndoa yako mahali ilifungwa, leo tunakurejeshewa kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kabla hatujamtolea Mungu sadaka, tutatoa ushuhuda. Karibu kwa viti yetu mara ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yule mtu ambapo ana ushuhuda vile Mungu akamlinda mwezi wa saba hii yote, lakini leo tena tunaingia hapa kwa kukesha, kuaga mwezi wa saba rasmi na kukaribisha mwezi wa nane na kufunguliwa kwa mikono yetu. Yule mtu ambaye anataka kuja kutafuta Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba katika masomo ya watoto wako, kwa afya yako, kwa kazi yako, kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, umekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yule mtu ambapo ako na ushuhuda ambaye anataka kumshuhudia Mungu kwa ushuhuda yake Mungu ambapo Bwana amekutendea, pia umekaribishwa. By a show of hand, nimeona mama mmoja. Karibu mama, karibu mama. Mwingine kaa karibu na microphone, anza hapa. Karibu kwa upesi na jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen.
Nikaletea mtumishi, mtoto wangu alikuwa anasikia homa na tukaomba pamoja na yeye, alafu nikamrudisha hospitali on Sunday. Daktari akaniambia huo ugonjwa umeisha, alikuwa na kifua. Nashukuru Mungu kwa mtoto wangu.
Barikiwe sana. Ushuhuda mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth. Watu wananijua kama Mama Mzee. Pia mimi niko mzee, lakini naweza shuhudia tu. Ile ya kwanza ni mtumishi amekuwa akiniombea sana kwa ajili ya familia yetu, ndugu zetu walikuwa wamepotea kama watatu. Ndugu yangu huyu brother alikuwa anapenda kukuja nyumbani kuona mama yetu akifanya kazi Nairobi. Ilikuwa mwisho kurudi Nairobi ilikuwa 2014 January, alikuwa amekuja Desemba, karudi January mpaka wa leo ndio amekuja, ndio amerudi, ameanza kukuja nyumbani, ameonekana. Ndugu yangu stepmother tulikuwa naye kuna shida ya kupotea, amekuja nyumbani, sasa tumekuwa kwa nyumbani.
Akuponye kwa nguvu zake. Ushuhuda mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi last Wednesday niliweza kuleta mtoto wangu hapa, mtoto wa semeji. Alikuwa ako na mimba, akaenda hospitalini akiwa anaumwa, lakini wakamrudisha nyumbani. Wakamwambia enda, ukiumwa tena utakuja. Wakampatia dawa ya kustopisha kuumwa. Lakini sasa wakati alirudi nyumbani, mimi nikamwambia hautakaa hapa nyumbani, utapata uponyaji. Mtumishi aliweza kumwombea na akafika siku ya Alhamisi aliweza kujifungua. Kwa saa hii ako na mtoto wake mkononi.
Mungu akubariki sana.
Ushuhuda nyingine ni kuhusu mtoto wangu mkubwa. Niliweza kumleta hapa akaombewa akapata kazi. Lakini akakaa kwa miezi 3, hata nikimpigia simu apokee. Hata baba tumpigia simu apokee. Wakati nilifika hapa siku ya Wednesday nikatoka hapa, Alhamisi aliweza kutupigia simu. Nashukuru.
Barikiwe sana.
Shuhuda ingine ni ya huyu mtoto. Wakati nilimleta hapa mwezi wa 8 alikuwa anaanguka kifafa. Saa hii tukifika kesho mwezi wa 8 atakuwa amemaliza mwaka bila kuanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya roho ngumu ambapo Yesu alisema kama ni pepo mchafu ni kifafa. Bwana asifiwe. Kifafa ni ugonjwa ambapo ikikushika kwa madaktari unameza dawa mpaka ukufe, na kwa Yesu unanenepa na unapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ndio hiyo ya kwamba kesho inafika mwaka mzima kabla mtoto hajakufa, hajaanguka kifafa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumekamilisha ushuhuda. Asimama kwa miguu yako, tumtolee Mungu sadaka, alafu nikaone watu moja kwa moja. Mtakatifu ya watakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu aishie milele, ninakushukuru kwa nguvu zako na uwezo yako, matendo yako makuu ambapo unatenda katikati yetu. Umejidhihirisha na kujitukuza ya kwamba wewe ni Mungu. Hivi sasa, mfalme wa falme, tunataka kukuheshimu na kukuabudu na kuinua jina lako na vitu ambavyo umebariki nayo maisha yetu. Uitakase, uibariki tunapoenda kutoa kwa nyumba yako, na jina lako kuinuliwa na kuhimidiwa, na sifa, heshima na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.